Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea wilayani Ileje mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Ileje mkoani Songwe, Anna Gidarya, amepiga marufuku kwa madereva bodaboda kutoendesha vyombo vya usafiri wakiwa wamelewa, hali ambayo inaweza kuchagiza ajali za barabarani pindi wanapotoa huduma kwa wasafiri. Amesema hayo wakati wa mkutano wa pamoja na madereva hao wa bodaboda. Mkutano huo uliofanyika katika kata Itumba wilayani Ileje.
Mimi nimepata ripoti nyingi nyingi tu, mara ajali imetokea wapi, mara sijui wapi. Ndugu zangu, maisha yako kwenye pikipiki na bajaji, yani wewe ndio bodi, yani wewe ndio engine, yani wewe uamue mwenyewe, ufe leo ufe kesho.
Hapo kweli kabisa.
Mnakunywa pombe mno, pombe vya 500 vya nini? We kijana unajiua.
Vikali hivyo mama. Waambie
Acheni ulevi wakati mnafanya kazi zenu. Madhara makubwa mnaona.
sawa mama, yani kweli kabisa.
Ni bora kama unakufa leo unaishia hapo hapo. Hufi, una majeraha, ulemavu, wazazi wako, mke wako, baba yako, mama yako, ndugu zako wote wana mateso.
Kuliko kuumia.
Kila wakikuangalia umekuwa mlemavu.
Mama, uliona wapi? Umeona?
Punguzeni ulevi.
Kweli kabisa.
Mwenyekiti,
Toka.
kama umeona bodaboda yoyote amelewa, usimruhusu kubaki kijiweni abebe mtu. Yaani kama umemwona amelewa,
Hapo mama, hapa mama umeongea.
usimruhusu abaki kwenye kituo pale akapakia abiria, kwa sababu sio yeye tu, inawezekana yeye amejitoa muhanga. Sasa yule abiria asije akaenda akafa.
Anayebebwa sasa.
Sawa sawa. Asubuhi kama unaona vipi, kunywa chai rangi, kata stimu kama usiku umelala na mambo yako. Lakini asubuhi mnaenda mmelewa, mnaumiza watu. Alafu tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Sisi taifa linawategemea vijana. Sasa mmejiingiza huko asubuhi. Na ninyi wafanyabiashara tunawashauri. Mara nyingi hapa sawa niye mnafanya biashara, epukeni basi kuuza vileo asubuhi.
Hao ndo chanzo hao.
Epukeni kuuza vileo asubuhi. Itafika mahali tutapiga msako. Sasa tusije tukafika kwenye msako. Amani hiari inashindwa nini? Hiari yashinda utumwa.
Aidha, amewataka madereva hao kuwa wazalendo na nchi yao kwa kutojihusisha na vitendo vya kihalifu pamoja na biashara haramu za magendo.
Mnashiriki, wengi wenu mnashiriki kubeba magendo. Ninyi ni vijana, ni kweli mnatafuta maisha. Ni kweli ninyi mnahujumu na nchi yenu. Tuwe wazalendo. Uzalendo ni pamoja na kusimama. Una uwazi na ukweli, unasimama kutetea nchi yako. Unaona mtu anahujumu ambaye sikubali. Mimi ni maskini lakini kwenye hili sitaki.
Kweli mama.
Sawa sawa. Huo ndo maana tunasema vijana ni taifa. Zamani walikuwa wanasema ni taifa la kesho. Kesho ipi? Vijana ni taifa la leo.
La leo.
Linalokubalika leo, simamia leo.
Sana mama.
Sawa sawa.
Mwenyewe ulichelewa kuja.
Msiwe watu wa kwanza kuvunja sheria. Heshimuni sheria, yale ambayo yanaenda kinyume na sheria leteni ofisini. Lakini swala la kukimbizana huko, mtu anakukimbiza na nini? Kuliko mkimbie, mwambie nikamate. Sawa sawa. Akisha kuweka hapo, leteni malalamiko. Kuliko uje uvunjike, akivunjika na yeye hata kuwa shahidi wako. Mwisho wa siku unaokotwa na wanakijiji ndio watakao kusaidia wananchi wenzako. Sawa sawa. Na hata ukidondoka wakati mwingine usachiwe basi ukute hata 100 huna. Atieni sheria. Afisa biashara hapa tumezungumza hilo lizingatie.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe, nikusihi uendelee kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.